Au watakao kaa benchini, hauruhusiwi kufanya substitution ya wachezaji wote hao saba. Maana yake ni baada tu ya corona kuja ndio mambo yakabadilika, sabu zilikuwa zinaenda mpaka tano, lakini ukirudi nyuma kidogo substitution ilikuwa ni tatu tu, lakini baada ya zile corona kuja 2019, of course wachezaji walionekana kwamba wanahitaji wachezaji wapate mapumziko, rotation ipatikane. Vyama vingi vya soka duniani vilipitisha utaratibu wa kuongeza kufanya substitution ya wachezaji watano. Kwa hiyo utaona Simba atakavyorudi kwenye michezo ya kiushindani, mwalimu hatapata luxury kama hii ambayo anaipata. Ukiangalia kwenye mechi ambayo Simba wamecheza dhidi ya hao Kana ambao wanatoka ligi daraja la pili, nimeona kuna watu wanabeza Simba, watakiwa kubezwa hata kidogo kucheza mchezo. Yani Simba ndo wanaenda na wanasema na ile rhythm ya pre-season. Yani pre-season ndo inataka hivyo. Yani umetoka umeanza maandalizi wiki 2, unaanza game light, unaanza game nyepesi. Yanga walichokifanya ile ilikuwa ni kitu cha tofauti. Yani unaanza pre-season ndani ya siku 10 unacheza dhidi ya mshindani mgumu. Disadvantage yake, wachezaji wako wanaweza kupata injury zisizokuwa za kutarajiwa, wachezaji wako watakuwa wanafanya makosa mengi yasiyokuwa kutarajia, na kwa bahati mbaya unapocheza na mpinzani mkubwa ambaye yuko na uzoefu, ndiyo michezo ambayo unashangaa timu imefungwa goli nyingi. Kwa hiyo Simba wako kwenye proper ile arrangement ya zile game za kirafiki. Wameanza na huyu mpinzani, watu wanabeza kama ambavyo nimesema, wanacheza ligi daraja la pili, lakini timu ishaicheza pia ligi kuu nchini Misri, lakini unaanza taratibu. Lakini kingine, hata ukiangalia ile mechi ya kirafiki namna ambavyo Simba walikuwa wanacheza, utaona ya kwamba Simba waliigawa game kwenye vipindi vitatu, ambayo kwa mujibu wa sheria 17 za soka hiyo kitu haipo, lakini kwa sababu ni mechi ya makubaliano, yani kama vile mko kwenye training ground, nyie mnakubaliana kwamba mcheze vipi. Simba walicheza dakika 40 za kwanza, dakika 40 za pili, dakika 40 za tatu. Tafsiri yake ni nini? Wale wachezaji walioanza toka dakika ya kwanza au kumaliza mchezo, yani mwalimu aliwapa nafasi wachezaji wote, na ukimsikiliza Fadlu anachokizungumza, Fadlu anasema nimewapa nafasi wachezaji, kila mchezaji nimempa nafasi, kwa maana ya kwamba najaribu kuwapa nafasi wachezaji wote. Timu yangu bado haijakaa sawa kwenye kuzicheza dakika 90, lakini kuna vitu positive naviona, na mwalimu alisema wazi kitu ambacho na mimi nimekizungumza kwa muda mrefu. Kwa sababu gani? Watu wengi wanaona kwamba Simba imesajili vizuri, wanategemea tu pap Simba iweze kuclick. Ukimsikiliza mwalimu kwenye interview yake au reaction yake mara baada ya mchezo, Fadlu anasema timu yangu nategemea kuiona walau ikiwa na uwezo wa kucheza dakika 90 kwenye mchezo wa kwanza wa ligi. Anazungumzia tarehe 16 hiyo. Maana yake nini? Maana yake hata kwenye mchezo wa ngao ya jamii bado waamini kwamba timu yake itakuwa iko sawa, kwa sababu ukifuata ile misingi ya pre-season, pre-season huwa ni wiki 6, at least upate wiki 6, especially kwa hizi timu ambazo zinakuwa ziko timu mpya at least au tofauti kidogo na timu ambazo zenyewe sio timu mpya sana. Azam mabadiliko machache, Yanga mabadiliko machache, kuna namna ambavyo wachezaji wanaelewana, ile kidogo inaweza ikaleta kitu positive. Lakini kwa Simba ambao timu inabadilika kwa sehemu kubwa, mfano angalia kwenye kikosi ambacho Fadlu Davids alikipanga kwenye mchezo wa kirafiki ambao mchezo rasmi, achilia mbali zile taarifa za kule nyuma ambazo tulikuwa tunazizungumza, watu wanazizungumza. Kwenye kikosi alichokipanga kulikuwa kuna majina mengi sana wachezaji wageni, yani aliwapa nafasi wachezaji wengi sana wageni kwenye kile kikosi, kwa maana ya kwamba kulikuwa kuna wachezaji takriban mpaka sita kwenye kile kikosi kilichoanza, na kwa bahati nzuri wale wachezaji wamereact kwa haraka. Kuna kitu positive ambacho anakionyesha kuelekea kwenye kukamilisha yale maandalizi ya msimu. Kwa hiyo kusema za ukweli, kwenye engo ya technical hatutaweza kuongea mengi, lakini kwenye general ile understanding au kwenye general ile analysis, mimi ninachokiona Simba wameanza sahihi. Lakini kingine watu wanasema kwa nini Simba wanajificha na mechi zao? Mwalimu Fadlu Davids anajua, nafikiri ameshasoma. Inawezekana ni mwalimu Fadlu, lakini pia hata uongozi wa klabu ya Simba pia wamelitaka jambo hilo, mechi zetu zisionyeshwe kwanza. Yaani hiyo inakupa taswira kwamba mwalimu Fadlu anaona timu yangu bado haijafikia level ya kuitoa nje, watu waanze kuiona. Hizi closed match huwa zinaruhusiwa duniani kote, zinaruhusiwa. Yaani kama unajiona bado unasema bado hujaiweka kikosi chako sawa, ili kikosi kianze kuonekana mbele ya uso wa watu. Na unafahamu Tanzania kuna makundi wengi sana wataalamu na ambao sio wataalamu. Tanzania kuna maanalyst wengi. Yaani nafikiri unakumbuka wakati Yanga anacheza na Augsburg, maneno yalizungumzwa mengi sana, kila mtu alizungumza lake. Kwa hiyo mwalimu anachokifanya Fadlu Davids Anajaribu kuepusha wachezaji wake au kocha cha Simba anachokifanya, wanajaribu kuepusha wachezaji wao na wanasema na makocha wa Instagram na makocha wa Facebook na makocha wa X, kwa maana ya kwamba baada ya game kuchezwa watu wanaanza sasa kuijadili timu huyo Ahoua pamoja na kufunga hayo magoli mawili, lakini hamna kitu wamefanya kwenye pitch, na ndio maana mimi nawashangaa kuna watu nimeona Instagram tena, kinachonisikitisha zaidi, kuna wengine ni wachambuzi nguli, yani wachambuzi wakubwa, mtu anasema huyo Ahoua huyo, niliwaambia mimi. Unajiuliza wewe umemuona kwenye hiyo mechi? Sawa, kafunga magoli mawili, yani kufunga magoli mawili it's fine, lakini je, umemuanalyze au unamuanalyze technically? Yani umemuona yani anakichapa kwenye hiyo game kwamba umeona huyo Ahoua pindi timu haina mpira anachezaje, pindi timu ina mpira anachezaje, hayo magoli ameyafungaje? Inawezekana imepigwa tu pale, piga nikupige, piga nikupige, imemkuta kwenye position, kaweka kwenye kamba, karudi. Nitakupa mfano mmoja, misimu ya nyuma kidogo, mechi kati ya Chelsea dhidi ya Manchester United, Samuel Eto'o akiwa katika nyakati zake za mwisho za kumalizia career yake, watu kwanza walikuwa washamsema sana kwenye mitandao ya na ni kweli kiwango chake kilikuwa kimeshuka. Watu wanasema umekuwa mzee, umri umesogea. Aliwafunga Manchester goli tatu. Lakini sio kwamba kwenye ile game eti yeye ndio alikuwa best performer kwa wale ambao waliangalia hiyo mechi, na nakumbuka moja ya shangilia yake alikuwa ameshika kama mkongojo hivi, anashangilia kama ameshika mkongojo akiwa anawajibu wale waliokuwa wanasema yeye mzee. Lakini in reality ukiangalia ile game au ukitazama ile game, nafasi zilikuwa zinamkuta, yani anajiposition vizuri, na kwa sababu anajua kuweka kwenye kamba au kwenye net, anajiposition vizuri, ngoma inakuja, ameweka kwenye kamba, amerudi. Kwa hiyo nafikiri Simba tuwape nafasi waendelee kujiandaa, lakini kitu positive kwao nafikiri ni hiyo hoja ya mwalimu ambayo amesema ameiweka wazi, kwa sababu anasema mpaka sio, anasema that is the reality, kwa sababu hiyo ni fact. Mpaka Simba wanacheza mechi ya tarehe 8, I think watakuwa na wiki 4 na ushee hivi, wiki 6 watakuwa hawajazitimiza. Kwa hiyo wiki 6 Simba watazitimiza watakapokuwa wanaanza mchezo wao wa kwanza wa ligi ambao kwa mujibu wa ratiba ina ligi inaanza tarehe 16. Sijajua fixture ya Simba mechi ya kwanza itapangwa lini, na kwa bahati, sijui niseme kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, Simba waanze hatua za awali kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba wataingia kwenye ratiba ya ligi kuu Tanzania bara katika ile ile wiki ya kwanza, tofauti na Azam, Coast pamoja na Yanga. Kwa hiyo speaking of Simba jana kushinda magoli, I mean, mechi iliyopita Simba kushinda magoli 3-0, nafikiri ni jambo la heri, wamepata matokeo. Mwalimu ametoka kwenye media au tulivyoona ile reaction yake, anasema kwamba nayo nafasi ya kuendelea kujiandaa zaidi Elisha Singambi. Vinginevyo wacha tusubiri tuone Simba na mchezo mingine tena mingine ya kirafiki. Of course watu wanaanza kulinganisha, mbona Yanga anakubali mchezo wao ionyeshwe, Simba anakataa ionyeshwe. Lakini pia wengine wanasema mbona Azam anakubali, lakini hata Azam mwenyewe mchezo wao wa pili waliocheza walishinda pia goli 3-0, haukuonyeshwa. Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri watu wasihukumu Simba au wasianze kutoa majibu